Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV, nikukumbushe kama unahitaji kuweza kupata huduma zetu kama staili za kufanya tendo la ndoa au staili za mapenzi, vitabu vya kuamsha hisia na dawa kuleta hisia kwa mwenza wako, haijalishi kwa mwanamke au mwanaume, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736. Leo nimeweza kusogezea somo ambalo litaweza kukufurahisha zaidi kwa wewe mwanamke wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kuna hatua za kuweza kutombwa mpaka kuma iwe nyekundu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufuata hizi hatua ambazo nitaweza kuzungumza ili uweze kutombwa na kuma iwe nyekundu zaidi na pia uweze kupata raha zaidi, kwa sababu unapokuwa unatombwa mpaka kuma ikawa nyekundu lazima uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kunisikiliza ili uweze kufahamu ni hatua gani ambazo unatakiwa kufuata ili uweze kutombwa na kuma iwe nyekundu zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya kwa wewe mwanamke wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha kabla mwanaume hajakuingiza ubao kwenye ukuma wako, mshirikishe kwanza kunyonye kuma yako. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kunyonyoa kuma yako kwa utaratibu zaidi au kwa hatua zaidi, kwa sababu wakati anapokuwa anakunyonya ni rahisi zaidi kuleta hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha mwanaume huyu ambaye anataka kukutomba na pia unataka kutomba mpaka kuma iwe nyekundu, hakikisha huyo mwanaume akunyonye kuma yako kwa ufasaha zaidi, na pia awe ananyonya huko anazugua kisimi chako kwa wewe katika kisimi chako. Kwa hiyo hali hiyo itakufanya uweze kupagawa zaidi. Na pia hatua ya pili ambayo anatakiwa kufanya au ambayo anatakiwa mwanaume kufanya wakati unapokuwa unatomba wewe mwanamke ili kuma iweze kuwa nyekundu zaidi ni kwamba asugue ubao kwenye kuma yako, kwa yani kana kwamba anasugua ubao kwenye kisimi. Kwa hiyo ni hatua ya pili ambayo ni nzuri zaidi kuweza kuifuata ili uweze kutombwa na mpaka kuma iwe nyekundu zaidi. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa asugue katika kisimi chako kwa ubo wake. Kwa hiyo anapokuwa anasugua rahisi zaidi kuweza kutengeneza uteute mwingi. Kwa hiyo itapelekea kwa njia hiyo itakuwa njia rahisi zaidi kuweza kufanya kuma yako iwe nyekundu zaidi. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo ni nzuri zaidi kuweza kuifanya au kuweza kuifuata ili mwanaume aweze kukutoma kuma iwe nyekundu zaidi. Hatua ya tatu ambayo unatakiwa kufanya wewe mwanamke, jiepushe sana kwanza na staili ya kubinuka. Hapana, hiyo jiepushe sana kwanza nayo. Staili ambayo unatakiwa kuanza nayo ni staili ambayo baba na mama. Staili ya baba na mama ni kwamba unalala alafu mwanaume anakulalia juu. Kwa hiyo anapokuwa na pampu anakuwa na pampu huko unachezea kisimi chako. Kwa hiyo wakati unapokuwa unachezea kisimi chako, mwanaume mshike kiuno ili aendelee kupampu kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo itapelekea uweze kusikia utamu zaidi. Kwa hiyo ni hatua mojawapo au ni hatua ya tatu ambayo ukifuata lazima uweze kutombwa, kuma itakuwa nyekundu kabisa na pia utakuwa unapata raha zaidi. Hatua ya tatu ni kwamba mwanaume anapochomoa uboo wakati amemaliza kukutomba katika staili hiyo, mwambie akunyonye tena. Mwambie mwanaume akunyonye tena kuma yako ili kuma iwe nyekundu zaidi. Kwa hiyo hakikisha mwanaume unamlazimisha ili aweze kukunyonya kuma yako na pia uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo ni nzuri zaidi kuweza kuifuata ili mwanaume wakati anapokuwa anakunyonya mara ya pili atakuwa anakunyonya huko ananyonya pia kisimi. Kwa hiyo hakikisha mwanaume anafanya hivyo ili kuma yako iwe tamu zaidi na pia uweze kupagawa zaidi na kuma iwe nyekundu zaidi. Nikukumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kutazama video ambayo unatoma mpaka kuma inakuwa nyekundu, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736 na utaweza kujipatia huduma za video za staili za mapenzi pamoja na hii ambayo itakufundisha jinsi gani ya kuweza kutomba mwanamke au jinsi gani ya kuweza kutomba wewe mwanamke ili kuma iwe nyekundu zaidi. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya kuweza kutazama video hii ya kuweza kutomba mwanamke mpaka kuma iwe nyekundu zaidi. Hatua ya mwisho ambayo nitakiwa kuifuata ili kuma iweze kuwa nyekundu zaidi na kuweza kufurahia zaidi ni kwamba kifo cha mende. Baada ya mwanaume kukunyonya kuma yote, basi hakikisha unalala kifo cha mende, alafu mwanaume ana pampu. Hakikisha huyu mwanaume unakuwa una pampu kwa kutumia nguvu zaidi ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo itakuweza kumfanya Mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Lakini unapokuwa unapampu haraka haraka kwa hiyo staili itaweza kufanya kuma iwe nyekundu zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa una pampu haraka haraka, huku huyo mwanamke anakuwa anajisugua kisimi chake, utaona mwanamke anakuwa anagugumia uraha kwa sababu ya utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri zaidi kuweza kuifanya ili muweze kupata raha zaidi na wewe mwanamke uweze kufanya kuma yako iwe nyekundu zaidi.
Nikikumbusha kwamba kama unahitaji kuweza kutazama video hizi au video hii ya kuweza kutomba mpaka uboho mwekundu, basi unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736 na utaweza kujipatia video ya kuweza kutazama na uweze kufahamu jinsi gani ya kuweza kutomba kuma mpaka uboo uwe mwekundu zaidi.
Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi. Kama unahitaji kuweza kupata mafunzo mbalimbali kupitia chaneli yetu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, na pia kama unahitaji video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736.
Kwa hiyo unapotazama hizo video utaweza kujifunza zaidi. Lakini pia kama unahitaji kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu ya Kanyankole TV na utaweza kuwa mmojawapo au katika familia yetu na utaweza kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Kanyankole TV.
Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 2557137288736. Utaweza kujipatia huduma ya video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa.